Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa awataka viongozi wa TAMISEMI kukamilisha haraka maboresho ya sera ya ugatuaji wa madaraka kwa wananchi. Na katika michezo, mashabiki wa timu ya Yanga mkoani Mbeya wametamba kuibuka na ushindi dhidi ya timu ya Stand United katika mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la CRDB Federation utakaopigwa leo katika dimba la KMC Complex. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa kote nchini kuhakikisha wanakamilisha maboresho ya sera ya ugatuaji madaraka kwa wananchi ili kuimarisha utoaji wa huduma. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa 15 wa Taasisi ya Maboresho ya Mifumo ya Mamlaka za Serikali za Mitaa TOA wenye kauli mbiu ya ugatuzi wa rasilimali fedha katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mamlaka za serikali za mitaa.
Nimefahamishwa vile vile kwamba maboresho ya sera ya ugatuaji wa madaraka kwa wananchi yapo katika hatua za maamuzi. Hivyo nielekeze wahusika wa mchakato huo wakamilishe haraka. Kukamilika kwake kutasukuma utoaji wa upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi kupitia halmashauri zetu. Hebu mpeane mbinu, kwa nini mapato yanayokadiriwa kuja kukusanya yanakwenda 134%? Maana yake nini? Mlikosea kukadiria, hamkutambua vyanzo.
Awali akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene alisisitiza halmashauri zinazojitegemea kwa mapato ya ndani kutatua changamoto za watumishi kwa kutoa ajira za mikataba na kujitolea.
Moja kati ya changamoto kubwa tunayokuwa nayo ni upungufu wa watumishi. Utajiuliza, hivi hata Dar es Salaam ambayo inaongoza kwa makusanyo inakuwaje haina watumishi wa mikataba ili waweze kuziba pengo la watumishi ambao hatuna, kwa sababu uchumi wetu hauwezi kubeba. Lakini mamlaka kama mamlaka ina mapato ya ndani, haina sababu ya kuwa na upungufu wa walimu.
Kwa kuzingatia kauli mbiu ya mkutano wa 15 wa TOA, naomba nitumie nafasi hii kuwaelekeza na kuwataka viongozi wote wa mikoa na watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa nchini kuendelea kusimamia maadili na uzalendo, mifumo ya ukusanyaji wa mapato pamoja na mifumo mingine yote iliyoanzishwa na serikali kwenye ngazi zao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TOA Taifa Albert Msovela ameeleza hatua za ukamilishaji wa maboresho ya sera ya ugatuaji wa madaraka kwa wananchi.
Katika utekelezaji wa dhana hii ya ugatuaji wa madaraka, tunaamini huduma kwa wananchi zitaendelea kuimarishwa na kuboreshwa na kuondoa changamoto mbalimbali zinazojitokeza.
Na niseme tu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vituo vya afya na shule na maeneo mengine ngazi ya vijiji na mitaa 40,000 yanaunganishwa katika mfumo wa kidijitali kufikia mwishoni mwa mwezi wa 6.
Kupitia sera hii, benki yetu imekuwa ikishiriki katika ujenzi wa miundombinu ya afya, kuboresha mazingira kupitia kampuni yetu ya Pendezesha Tanzania, pamoja na ujenzi wa miundombinu ya elimu.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante Amani Mbando kwa taarifa hiyo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Naibu Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya India Sanjay Seth, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais amesema Tanzania itaendelea kuimarisha ushirikiano mzuri uliopo na taifa la India kwa manufaa ya pande zote mbili. Amesema ziara aliyofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nchini India Oktoba 2023 imeimarisha zaidi uhusiano uliopo. Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya India Sanjay Seth amesema Tanzania imeimarisha zaidi ushirikiano na taifa la India na kuwa mshirika wa kuaminika katika sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii ikiwemo biashara, uwekezaji, maji, afya na elimu.
And let me say outright that as a country and as a government, we are very much committed to see stronger bilateral relations with India.
And our intention is to see that we deepen these relations in the best interest of both sides. With regard to defense and security, I'm very happy to note that the United Republic of Tanzania and India have been exchanging visits.
Excellency, under your leadership, the ambit of your bilateral relation has become more engaging and wholesome. The level of political engagement speaks volume of our enhanced relation and high priority we accord to Tanzania as a friend and a trusted partner. As strategic partners, it is a matter of great pride that we have the very first time co-hosted the first edition of Africa-India Key Maritime Engagement, ACME, yesterday. With East African countries, India and Africa are important stakeholders in ensuring
Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla amewaasa Watanzania kutokubali kutumika kama chanzo cha uvunjifu wa amani na kwamba nchi itaendelea kuwa na amani iliyoachwa na waasisi wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Aman Karume. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Mpilipili vilivyopo manispaa ya Lindi mkoani Lindi, Mheshimiwa Amos Makalla amesema ili kudumisha amani ya nchi upo wajibu mkubwa kwa wananchi kuhakikisha wanaonyesha ushirikiano kwa serikali na kuepukana na kauli za vitisho zinazochochea uvunjifu wa amani ya nchi, hususan katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu.
Nchi yetu itaendelea kuwa na amani, kuhakikisha wakati wa uchaguzi, kabla na hata baada, nchi yetu inabaki kuwa na amani. Asije mtu hapa akawadanganya, sijui itatokea nini, tutakinukisha, akanukisha yeye na familia yake. CCM oye! Nchi yetu itakuwa salama salim. Kwa hiyo niwaombe muendelee kushirikiana na serikali.
Aidha, Mheshimiwa Makalla amewahakikishia wana CCM kuwa chama kimejipanga kuwaletea viongozi bora wanaokubalika na wananchi ili waweze kuwapigia kura.
Tutawaletea wagombea safi wanaokubalika na wananchi. Yaani huko katika kata zenu, katika majimbo, tutahakikisha tunawaletea wagombea wazuri mtakao kuja kuwachagua na kufanya nao kazi. Tutawaletea ilani nzuri itakayokonga nyoyo za Watanzania. Kama haya mazuri yamefanyika katika miaka 5, yajayo yanafurahisha.
Katika mkutano huo, baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakaeleza kufurahishwa kwao na kazi kubwa inayofanywa na serikali na kwamba wataendelea kuiunga mkono CCM ili ipate ushindi wa kishindo.
Nilikuwa mkurugenzi wa habari na uenezi wa Chama cha Wananchi CUF. CUF yenyewe ile. Nitafurahi sana kwenye mkutano huu kama kuna watu waliwahi kuwa CUF wakaenda vyama vingine, tena walikuwa viongozi ndani ya CUF wa serikali, kama wataamua kurejea kujiunga ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kipato cha mtu mmoja mmoja, ndugu zangu, kimeongezeka, na hii ni kwa sababu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amepandisha bei ya korosho, ufuta na mbaazi. Kweli sio kweli? Rais wa namna hiyo unamwachaje?
Na wapo watu kwa bahati mbaya wameacha mpaka wake zao kwa kaulio za viongozi.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Lindi, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa, Mohamed Ali Kawaida, amewatia shime vijana nchini kote kujitokeza kuchukua fomu ili kutumia haki yao ya kuchagua au kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Taarifa zaidi na Michael Patrick.
Comrade Kawaida ameyasema hayo wakati wa kongamano la Umoja wa Vijana wa UVCCM mkoa wa Njombe na kuwasisitiza vijana hao wasiogope kuomba ridhaa ya wananchi katika nafasi mbalimbali za maamuzi.
Nimepokea malalamiko kutoka kwa vijana wenzangu juu ya kunyimwa kwa haki yao ya msingi ya kuchaguliwa. Sasa wameniambia kunyimwa kitendo cha kupiga kura Au kuambiwa kwamba wasiende kupiga kura, huko ni kunyimwa haki yao ya msingi wao kama Watanzania, na hawako tayari kwa jambo hilo. Sasa mimi niwatie shime, chama chetu Chama cha Mapinduzi tumeweka mguu sawa kwenda katika uchaguzi wa serikali kuu. Niwaombe sana vijana wenzangu, twendeni tukamchague kwa kura nyingi na za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi.
Katika halmashauri ya Njombe DC imetolewa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya makundi haya muhimu katika mkoa wetu wa Njombe. Ni kwa ajili ya kusaidia vijana kumiliki, lakini na kuwainua kiuchumi.
Awali katika kongamano hilo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe pamoja na wajumuiya zake wametoa rai mbalimbali kwa vijana kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama umoja wa vijana wilaya ya Njombe tunakushukuru sana. Tumekuwa tunaandaa programu nyingi ambazo mkoa wanatusapoti na wilaya wanatusapoti. Vijana mkoa wa Njombe tumeweka mpango madhubuti kuhakikisha kila sehemu yenye uchaguzi vijana wanaingia.
Kwa upande wao, baadhi ya wanachama wa UVCCM mkoa wa Njombe wamekuwa na haya ya kusema kuhusu matarajio ya ziara ya mwenyekiti wa UVCCM taifa mkoani hapa.
Hizi ni nyakati zetu, kwa hiyo tutoke kwa wingi, tujitokeze, tukagombee nafasi tofauti, tuijenge nchi kwa pamoja.
Mwenyekiti wetu ametusihi kwamba vijana huwa tunatumika kwenye mambo ya uvurugu, kuandaa vurugu, kuchafua uchaguzi, lakini mimi ni wasihi vijana wenzangu, haya maneno yana tija na yana afya.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimetoa onyo kali dhidi ya viongozi wa ngazi za majimbo wanaotoa kauli za kuwatisha na kuwatia hofu wanachama wanaoonyesha nia ya kugombea nafasi za uongozi wa majimbo kupitia Chama cha Mapinduzi. Hatua hiyo ya CCM Zanzibar inajiri baada ya taarifa za uwepo wa baadhi ya viongozi wa wanaowatisha watia nia. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Katibu wa idara organization ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi CCM Zanzibar Omar Ibrahim Kilupi ameitoa kauli hiyo wakati akizungumza na viongozi wa CCM mkoa wa Magharibi kichama. Viongozi hao ni wajumbe wa kamati za siasa na kamati za utekelezaji mkoa wa Magharibi.
Waliokuwa wako kwenye majimbo sasa hivi wanadiriki kuambia watiania kwamba yoyote atakayekuja kugombea katika jimbo langu mimi nitatoa roho, nitamtoa mtu roho. Tunatoa onyo, tunatoa onyo kwa sababu hizi sio kauli nzuri, sio kauli rafiki katika chama chetu. Yoyote atakayeendeleza kauli hizo, basi hatutaacha kumchukulia hatua kali kabisa, hatutamfungia macho. Hichi chama chetu sote, mwenye haki ya kugombea, kila mwanachama ambaye nimesema sifa ambazo zile nyuma nilizozitaja, ana haki yoyote kwenda kugombea nafasi yoyote anayotaka.
Katibu wa uenezi CCM Zanzibar Hamisi Mbeto Hamisi amewataka wana CCM kuwakataa watu wanaodai kuwa wametumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kugombea nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani majimboni.
Hakuna mtu aliyetumwa na Dr. Mwinyi, hakuna mtu aliyetumwa na Dr. Samia. Wote wanagombea kwa utashi wao. Dr. Mwinyi ana nafasi zake 10, kama anakutaka atakupa. Dr. Samia ana nafasi zake 10, kama anataka atakupa. Wao kwa wanachama wote kwao ni sawa.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Magharibi Mohamed Rajab amewataka viongozi wa majimbo kujitathmini katika utendaji wao.
Wale wote wabunge, wawakilishi tuliokuwa na makubaliano tuliyokubaliana, asiyetekeleza na muomba asitekeleze. Huyo ambaye hatekelezi tuliyokubaliana, naomba asitekeleze.
Jumba sekretarieti ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Zanzibar kesho itaelekea mkoa wa Kaskazini Unguja kukagua uhai wa chama na kueleza wanachama mabadiliko ya katiba na mchakato wa kura za maoni kupata wagombea. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amewataka wananchi mkoani Kagera kutokubali maneno ya uchochezi kutoka kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, wakiwahamasisha wananchi kutoshiriki uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu na kusema ni kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Jackius Joachim.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo imezinduliwa rasmi Aprili 14 mwaka huu katika uwanja wa Mashujaa, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera.
Kwamba Watanzania tusishiriki uchaguzi ni maneno ambayo yanatutaka tuvunje katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ibara ya 5 ibara ndogo ya 2. Sasa na kila kiongozi nchi hii ameapa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila mwananchi anapaswa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unayechochea wananchi wakiuke katiba, umepata wapi mamlaka hayo? Niwahakikishie serikali yetu iko imara, iko imara kweli kweli. Uchaguzi wa Oktoba upo na wananchi tujipange. Wanataka kugombea wakagombee, wanataka kwenda kupiga kura wataenda kupiga kura, kwa sababu haya ni maelekezo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi ndiyo waziri mwenye dhamana ya katiba.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge na mbunge wa jimbo la Nkenge Mheshimiwa Florent Kyombo amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma za kisheria kwa wananchi waliokuwa na changamoto, huku mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatuma Mwassa akiwataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika halmashauri za mkoa wa Kagera ili kupata huduma.
Naomba niwahakikishie kwamba kazi kubwa ambayo amefanya Mheshimiwa Dr. Samia, ameendelea kuboresha mifumo yote ya utoaji wa haki na sheria. Mimi ni shuhuda kupitia kamati yetu, tunasimamia zaidi ya taasisi 5 ambazo zinasimamiwa na waziri huyu wa Katiba na Sheria.
Nitoe rai kwa wananchi wote kujitokeza kwa wingi kupata huduma za msaada wa kisheria wakati wote wa kampeni. Katika kipindi hiki, timu za wataalamu zitakuwa uwandani katika halmashauri zote, na niwaombe wananchi mfuatilie matangazo ya vyombo vya habari na uongozi wa serikali za kata na mitaa na vijiji ili kufahamu sehemu ambazo.
Lakini mwananchi kama hajapata haki yake na sheria akakuadhibu kwenye boksi ya kura, lile ni jambo binafsi linalomgusa mwananchi yule. Tunawashukuru sana serikali yetu na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri na kamati yako yote kwa kazi kubwa uliyoifanya.
Toka manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Jackius Joachim, Channel 10.
Vijana wanaohitimu mafunzo ya awali ya kujitolea katika Jeshi la Kujenga Taifa wanatakiwa kutumia mafunzo ambayo wanafundishwa kuonesha uzalendo kwa taifa na kutokubali kurubuniwa na baadhi ya makundi ya watu ambayo hayana nia njema na serikali. Taarifa ya Rose Chapewa inafafanua zaidi.
Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Ulinzi wa Amani Tanzania, Brigadier General George Itang'are, anatoa mwito huu akiwa mgeni wa heshima wakati akifunga mafunzo ya awali ya kujitolea kwa vijana 592 ambao wamehitimu katika kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa cha 845 Itaka kilichopo katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe.
Kuwa tayari kwenda kulitumikia taifa na kulijenga taifa letu. Na waasa mkayatumie vizuri mafunzo mliyoyapata ili kutimiza lengo la taifa la kuandaa nyie kuwa jeshi la akiba, na kamwe msitoe mwanya mtu yoyote asije kuwalaghai, hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wa taifa.
Akimwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Kanali Amos Molo, akaeleza dhumuni hasa la kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa, huku akitoa mwito kwa wahitimu.
Mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali Pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu.
Naye mkuu wa kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa cha 845 Itaka, Kanal Gelfas Chitola, anawataka wahitimu kuyaishi mafunzo ambayo wamepata, ikiwa ni pamoja na kutunza afya zao. Wakati huo wahitimu wakishukuru kwa kupata mafunzo hayo, hususan katika stadi za kazi.
Waishi kiapo chao, wasikubali kurubuniwa, wasikubali kutumika kwa namna yoyote ile ili kuleta tafulani katika nchi yetu, katika taifa letu. Tumewafundisha utii, nidhamu na heshima na kuheshimiana. Lakini pia tunzeni afya.
Bali na vitu vingine ambavyo vinafundishwa katika jamii, ila kuna vitu ambavyo ni vya ziada vinavyotokana na jeshi, mfano stadi za kazi.
Kutoka Itaka, wilaya Mbozi, mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Serikali inaanza utekelezaji wa mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 13.5 unaoenda kutatua kero ya uhaba wa maji katika mji wa Namanga uliopo mpakani mwa Tanzania na Kenya katika wilaya ya Longido mkoani Arusha, pamoja na kunufaisha wananchi zaidi ya 36,000 wa vijiji vya jirani wa jamii ya wafugaji wa asili pamoja na mifugo yao katika wilaya hiyo. Novatus Makunga anaarifu zaidi kutoka Arusha.
Mkataba wa kuanza kwa mradi huo wa Sinya Namanga utakaochukua miaka miwili umesainiwa katika kijiji cha Ildonyo. Akishuhudia kusainiwa kwa mradi huo, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amemtaka mkandarasi kuhakikisha anakamilisha kazi hiyo chini ya miaka miwili iliyopangwa.
Ile ndoto na kilio cha wananchi kupata maji inakwenda kuondoka. Hapa tumeambiwa miaka miwili. Maana yake ili ujipatie heshima, upate kazi nyingi kwenye huu mkoa, ni kuhakikisha unafanya kazi chini ya muda wa miaka miwili. Kama ni kutiwa moyo, walitiwa moyo sana. Lakini na leo tunaendelea kuwapa uhakika wa kwamba maji watayapata. Wewe ndio unaweza kutuheshimisha kwa kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kabla ya huo muda.
Kwa upande wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha AUSA, ambayo ndio imepewa jukumu la kusimamia mradi huo, imeeleza utaongeza lita milioni 2.4 za maji kutoka za sasa lita milioni 1.7 na hivyo kukidhi mahitaji ya lita milioni 3.8 zinazohitajika kwa siku.
AUWSA kupitia mradi mkubwa wa kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha imechimba kisima hiki kirefu cha maji chenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 2,400,000 kwa siku. Hivyo baada ya kukamilika kwa mradi huu, jumla ya uzalishaji wa maji itafikia wastani wa lita milioni 4,100,000 kwa siku. Mradi huu unakadiriwa kugharimu fedha za Tanzania bilioni 13 milioni 532 116,589 bila senti.
Nao wananchi wa kata za Sinya, Longido na Namanga wameeleza mradi huo utatatua mahitaji yao kama binadamu na pia mifugo ambayo ndio uchumi wao mkubwa.
Huduma ya maji inapokuja tunafurahia kama wananchi wa Sinya. Tumesubiri kwa muda mrefu na sasa tunafurahia kama tukifanikiwa mapema. Tulikuwa na changamoto ya maji, maana visima vingi vilivyochimbwa ni maji ya chumvi, hayafai kwa kunywa kwa mwanadamu na haifai kwa kufulia nguo.
Huduma ya maji itatusaidia sana, na ukizingatia hakuna chanzo kingine chochote cha maji, haya maji ya kuchimba yatakuwa ni ya kudumu, yatatusaidia sana na watoto kutulia shuleni bila kuhangaika na kutafuta maji.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Katika kukabiliana na changamoto inayoikabili sekta ya mifugo nchini, serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 56.6 kutekeleza ujenzi wa majosho ya mifugo, ununuzi wa chanjo pamoja na dawa za kuogeshea mifugo ili kuwainua kiuchumi wafugaji. Ifuatayo ni taarifa zaidi kutoka kwake Henry Kavirondo, Mwanza.
Kwa mujibu wa Chama cha Wafugaji Tanzania CCWT, shilingi bilioni 28 zimetekeleza ununuzi wa chanjo za mifugo, shilingi bilioni 26 zikitekeleza ujenzi wa majosho, huku shilingi bilioni 2.6 zikitumika katika ununuzi wa dawa za kuogeshea mifugo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Mrida Mshota amesema wameandaa kongamano la kitaifa Mei 15 hadi 18 mwaka huu Nyakabindi mkoani Simiyu ili kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini pia serikali imeagiza madume ya ng'ombe kutoka Kenya, madume bora yale kama zile zinazofugwa pale Mabuki zile.
Yaani sasa zile ni kama ni zaidi kabisa kwa sababu ni madume wazuri. Serikali imeagiza zaidi ya madume 560 na zimesambaza katika halmashauri 18, ambapo sasa tunakwenda kuboresha mifugo yetu, tusiwe na ng'ombe wadogo, tunakuwa na ng'ombe wale wenye uzito mkubwa.
Kupitia kikao hicho, amesema kuwa kongamano hilo litahudhuriwa na wafugaji zaidi ya 200,000 kutoka maeneo mbalimbali nchini na kisha kumtangaza mwandishi wa habari Alois Nyanda kuwa balozi wa Chama cha Wafugaji Tanzania.
Mapinduzi ya ufugaji yamefanywa tangu enzi na enzi, lakini imetoka takwimu hapa, mmesikia majosho yalikuwa yametagetiwa 105, sasa yamechapwa 754.
54.
Kwa hiyo kuna jambo la kusema. Mimi niwashukuru sana na niseme mniunge mkono kwenye hili na tuwaunge mkono wafugaji kwenye kongamano hilo.
Waziri wa mifugo ataongoza mjadala huu kuhusu changamoto na fursa ya sekta ya mifugo, ikilenga kuandaa mikakati mpya ya kuendeleza na kutatua changamoto yanayogusa wafugaji, kuendeleza sekta ya ufugaji wa kisasa zaidi. Kongamano hii pia inahamasisha ufugaji wa kisasa endelevu.
Pamoja na mambo mengine, uongozi wa Chama cha Wafugaji Tanzania umesema utajadili changamoto mbalimbali zinazowakabili wafugaji ili ziweze kutafutia ufumbuzi wa kudumu na mamlaka zinazohusika. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Mashabiki wa timu ya Yanga Africans mkoani Mbeya wametamba kuibuka na ushindi dhidi ya Stand United katika mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la CRDB Federation utakaopigwa leo katika dimba la KMC Complex majira ya saa 10 jioni.
Wakizungumza na Channel
Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, mashabiki wa timu ya Yanga wamesema wana uhakika kuifunga Stand United katika mchezo wa kesho, huku wakiamini hakuna ugumu wa timu yao kutinga hatua ya nusu fainali.
Naiombea timu yangu ya Yanga dhidi ya United ishinde, daima mbele nyuma mwiko. Kila mchezaji anafunga, kwa sisi yani tumejikamilisha. Wili ni sawa, ni pengo, lakini kwa kikosi tulicho nacho tutashinda.
Biashara United anakula 5-5 bila. Kuna pale kuna Pacome, kuna kina Nzize, kuna Max pia Nzengeli, lazima wanafanya kazi pale.
Mmoja wa wanamichezo amesema anaiombea timu ya Yanga ishinde mchezo huo pamoja na mchezo wa hatua ya nusu fainali ili wakutane na wapinzani wao Simba kwenye mchezo wa hatua ya fainali.
Stendi lazima ijipange, lakini mimi naamini kabisa Yanga itashinda ili kufuzu mchezo huu kuelekea nusu fainali. Mimi nataka Yanga iende mbele zaidi ili ikutane na mpinzani yake Ubaya Ubwela.
Mpaka sasa timu ya Simba itavaana na kikosi cha Singida Black Stars katika hatua ya nusu fainali, huku JKT Tanzania ikimsubiri mshindi kati ya Yanga na Stand United katika nusu fainali ya pili. Shabani Mpute, Channel 10.
Taarifa hiyo ambayo imeandaliwa naye Epimachus Apolinari. Na hapo ndipo tumehitimisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi. Mimi ni Beatrice Eric.